Promover TV, a home of testimonies.
Namwomba Roho Mtakatifu anisaidie
Ndinginga Mpwemu Yera amfashe
ili nipate kulifikisha kama linavyotakiwa kufika.
kugira nshobore kurishikana nk'uko bikwiye ko ndarishikana.
Watu wengi tunaohangaika nao leo,
Abantu benshi tujuragirana nabo uno munsi,
watu wengi wanaosumbuka na mapepo,
abantu benshi bagoka n'abadayimoni,
watu wengi wanaosumbuka na shida za maisha
abantu benshi bagoka n'ibibazo by'ubuzima, bafise amasezerano y'imiriro.
wana mikataba ya moto. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Mikataba ya moto inakuwaje?
Ayo masezerano y'imiriro mbega bimera gute?
Kwanza nianze na sifa ya anayeingia kwenye mikataba hiyo.
Reka ntangure ibiranga umuntu yinjira muri ayo masezerano y'imiriro.
Ili uingie kwenye mikataba ya moto,
Kugira winjire muri ayo masezerano y'imiriro, ukeneye kuba ufise ibikuranga bimeze uko.
unatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza
Ikimenyetso cya mbere
ni mtu ambaye amehubiriwa Injili,
ni umuntu yabwirije ubutumwa,
akasikia Injili vizuri,
arumva ubutumwa neza kandi arasobanukirwa, arakizwa.
akaelewa, akaokoka. Akiwa katika wokovu akaona kwamba amepata hasara,
Amaze gukizwa acabona ko yabihombeyemwo, agahitamo kureka iby'agakiza.
akaamua aache wokovu. Huyu aliyeokoka na kuacha
Uwo yakijijwe akabivamwo
anaweza kuingizwa kwenye mikataba ya moto.
arashobora kwinjizwa muri aya masezerano y'umuriro.
Kwa hiyo nisikilize vizuri wewe uliyeacha wokovu.
Unyumvirize neza we wavuye mu gakiza.
Mikataba ya moto ni mibaya sana.
Aya masezerano y'umuriro ni bibi, ni mabi gose.
Mikataba ya moto inawatesa watu.
Amasezerano y'imiriro niyo agora abantu.
Mtu wa pili mwenye sifa ya kuingia kwenye mikataba ya moto
Umuntu agira kabiri afise ibimuranga bimwemereza kwinjira muri aya masezerano y'umuriro
ni yule aliyesikiliza injili ya kweli,
ni wa wundi yumvise ubutumwa bw'ukuri,
akaamini kwamba hii ni injili ya kweli,
arizera ko atubona ubutumwa bw'ukuri, arakizwa, aba mu gakiza.
akaokoka, akawa ndani ya Yesu. Lakini baada ya safari ndefu
Ariko inyuma y'urugendo rurerure
akawa anatamani kuacha,
akifuza gusubira inyuma, ariko ntarasubira inyuma,
ila bado hajaacha, ila anasubiri tu muda ataacha.
ariko arindiriye igihe agomba bivemwo.
Halo?
Turi kumwe.
Kuna watu wako ndani ya wokovu, wako ndani ya makanisa yetu ya wokovu,
Hari abantu bari mu gakiza, bari mu mashengero yacu y'agakiza,
lakini wanatamani kuondoka.
ariko bifuza kubivamwo.
Kuna mwingine sababu ya kuondoka haijaja bado,
Hari uwundi bituma byo kumukura mu rushengero bitarashika,
lakini moyo wake unatamani uache.
ariko umutima wiwe uza wifuza kureka.
Kuna mwingine anawaza moyoni,
Hari uwundi yumvira mu mutima,
mimi nikipata mwanaume hajaokoka akaniambia niache wokovu,
je ninaronka umugabo ankunda ambwira ati ndeke iby'agakiza, ninahura n'umugabo atarakizwa akamposha kuva mu gakiza,
nitaacha tu kwa sababu natamani kuolewa.
nzoca ndabivamwo kuko nkeneye kurongorwa.
Yaani unaye kwenye kanisa
Bisobanura ko ari umukristo mu rushengero,
lakini anatamani kuondoka,
ariko aripanga ingene azobivamwo,
ila sababu ya kuacha bado haijaja.
ariko impamvu z'uko abivamwo ntiziramushikira, nizashika azoca yigira.
Ikija ataondoka. Kuna mwingine anatafuta kazi kwa muda mrefu,
Hari uwundi arondera akazi mu gihe kitari gito,
anasikia kwamba kuna kazi mahali huwa zinapatikana,
akumva ko hari ibibanza runaka baronkamwo akazi, ariko harya ntibakunda bakizwa.
ila pale hawataki aliyeokoka. Sasa akienda akiulizia akaambiwa haipo kazi,
Agiye kubaza rero bakaca babara ati nta kazi ku bakizwa, ndindire wundi munsi.
subiri siku nyingine. Moyo wake unasema siku ikipatikana hiyo kazi, wakaniambia hatutaki aliyeokoka,
Umutima we urivugana ati umunsi aka kazi kazoboneka, bakambwira ati ntidukeneye umukizwa, nzoca ndababwira ati je sindakizwa.
mimi nawaambia sijaokoka. Maana yake ni mwokovu aliyeacha moyoni.
Bisobanura ko ni umukristo aza yabivuyemwo mu mutima.
Huyo ni wa pili.
Uwo ni ugira kabiri.
Sifa ya mtu wa tatu
Ibiranga umuntu agira gatatu
ambaye anaweza kuingizwa kwenye mikataba ya moto
uwashobora kwinjizwa muri ayo masezerano y'imiriro
ni yule ambaye
ni wa wundi
amesikiliza injili ya kweli kabisa
yumvirije ubutumwa bw'ukuri koko,
na moyoni mwake akasema hii ni injili ya kweli,
mu mutima wiwe arivugana ategwa mu butumwa nibwo n'ubw'ukuri,
na akaamini kwamba Yesu anaponya.
akizera neza ko Yesu akiza.
Moyo wake bado unasema Yesu kweli anaponya.
Umutima wiwe uravuga ati emwe Yesu ndazi ko Yesu akiza, nivyo kuri Yesu ni Imana, ariko agatinya gukizwa, ntarakizwa.
Moyo wake unasema kweli Yesu ni Mungu, lakini haokoki. Kuna mtu anakubali, ukimwambia Yesu anaokoa, anakwambia ni kweli anaokoa.
Hari umuntu yemera umubare ati Yesu arakiza, aravuga ati egome ndabizi ko akiza.
Yesu anaponya,
Yesu niwe mukiza canke aracungura, arakiza byose.
anakwambia ni kweli anaponya.
Ategome arakiza n'ingwara byose uvuze kuri Yesu arabyemera.
Kila kitu anakubali kuhusu Yesu. Ukimuuliza wewe umeokoka, anakwambia mi bado kidogo.
Wamubaza none wewe warakijijwe? Ati hoya je hoya gatoya.
Mwingine anamwambia bado kama miaka miwili mitatu.
Ubundi ndacaroreye imyaka ibiri nk'itatu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu huyo naye anaingia kwenye mikataba ya moto.
Uwo muntu nawe yinjira muri ayo masezerano y'umuriro.
Kwa hiyo hawa watu watatu wana sifa.
Abo bantu batatu bafise ibyo nibyo bibaranga.
Aliyeokoka akaacha,
Uwakijijwe arabivamwo,
aliye ndani ya kanisa anatamani kutoka,
uri mu rushengero akaba yifuza kuzovamwo,
na yule anayekubali lakini bado hajaamini.
na wa wundi yemera yuko ako ibya Yesu ni byiza mugabo ntarabyinjiramo, ntarizera.
Sasa hawa shetani anawahitaji.
Aba rero Satani arabarondera, arabakeneye.
Kwa nini anawahitaji?
Kubera iki abakeneye?
Anajua huyu aliyeokoka akaacha, anaujua uzuri wa wokovu.
Azi yakijijwe akabivamwo, arazi inyungu zo gukizwa.
Siku moja anaweza akarudi kwenye wokovu,
Umunsi umwe arashobora gusubira mu gakiza, wazongora.
atanisumbua. Na huyu ambaye yuko ndani anatamani kutoka,
N'uyu ari mu gakiza yifuza kukavamwo,
siku moja anaweza akapokea neno likamponya,
umunsi umwe arashobora kwakira ubutumwa bukamukiza,
atanisumbua.
azoca ngora.
Na huyu ambaye anakubali hajaokoka bado,
N'uyu yemera ibya Yesu ariko atarabijamwo, uyu gukizwa kuri we biroroshe, arashobora gukizwa akazongora.
huyu kuokoka ni rahisi, ataokoka, atanisumbua. Sasa hawa wote hawa
Abo batatu rero
shetani anawahitaji, anaingia nao kwenye mikataba ya moto.
Satani arabakenera, aca yinjirana nabo mu masezerano y'umuriro.
Siku hiyo ya mkataba
Uwo munsi w'amasezerano haca haseruka amajini
yanakuja majini, yanaingia ndani ya nyumba yako pale unapolala.
akinjira mu nzu yawe, harya nyene uryama.
Hii kazi haifanywi na wachawi,
Igikorwa n'igikorwa n'abarozi canke ubusuburozi, Satani wenyene niwe mukorana amasezerano,
wala huu sio uchawi. Ni shetani mwenyewe anaingia mkataba na wewe, anaingia mkataba na wewe.
ayinjira agakorana amasezerano na wewe.
Wanakuja majini chumbani kwako unakolala,
Akaza amajini mu cumba aho uryama
alafu wanakuamsha.
bakakuvyura,
Ukiamka
wavyuka
wanaongea na wewe maneno machache,
bavugana nawe amajambo mu ncamake gose,
lakini unaamka ukiwa huna akili vizuri, hauko vizuri.
ariko ukavyuka ubwenge butameze neza.
Baadaye wanakupiga usingizi mzito,
Baca basubira kuguteza itiro ridasanzwe,
usingizi ambao huwezi kuamka mpaka waamue.
itiro udashobora kwikoma guhitamo Satani akurekura.
Halafu kabla hawajakuchukua
Bataragutwara
wanafanya ulinzi kwenye eneo lote la mtaa huo,
barazitira ico gisagara utuyemwo cose,
wanafanya ulinzi mkali.
bakazitira n'uburinzi budasanzwe.
Ni ulinzi wa nini?
N'uburinzi bw'iki?
Ni ulinzi wa kuhakikisha hakuna mtu atakayejua umeondolewa.
N'uburinzi bwo kwemeza ko atanu umuntu n'umwe akwiye kumenya yuko bagutwaye.
Wanakuchukua wewe na mwili wako, sio roho tu.
Baguhitana bagutwara wewe n'umubiri wawe, si impwemu yonyene.
Unaondoka wewe kama ulivyo.
Ugenda wewe umuntu yuzuye.
Sasa wanafanya ulinzi wa namna hii.
Baca bakora uburinzi bumeze uku.
Kama mtaani hapo kuna tatizo lolote lilitakiwa litokee usiku huo,
Nimba aho mu gisagara hari ikibazo cyose cyari guseruka mu ijoro, barakibuza ntigikoreke.
wanalizuia lisitokee. Inawezekana nyumba ya jirani yako ilitaka kuungua siku hiyo.
Birashoboka ko inzu y'umubanyi yari gusha kuri uwo munsi.
Mapepo yatajaa kwenye huo mtaa wote,
Abadayimoni baruzurana muri ico gisagara cyose,
yatazuia huo moto usiunguze nyumba.
aratangira uwo muriro n'uturira inzu.
Kwa sababu nyumba ya jirani yako ikiungua,
Kuko inzu y'umubanyi wawe niyasha,
wengine wote watatoka wakusaidia,
abandi barakanguka bavyuke kugira baze gutabara,
wasaidie kuuzima huo moto.
batabare kuzimya wa muriro.
Alafu atajiuliza, huyu jirani yetu tu huyu hapa mbona hatoki?
Baca bibaza none umubanyi wewe ko atavyuka?
Wakikutafuta watagundua haupo.
Nibarondera baca bagusanga osihuri bakubure.
Sasa hiyo shetani anazuia huo moto
Kubw'ibyo Satani aca atangira uwo muriro
ili isijulikane haupo.
kugira ntibimenyekane ko udahari.
Inawezekana wezi walitaka waibe nyumba jirani.
Kumbure abasuma bari kwiba ku mubanyi,
Siku hiyo mapepo yatajaa kuzuia huo wizi,
uwo munsi abadayimoni baracunga umutekano, abasuma ntibibe.
kwa sababu wezi hao wakiingia wakavamia,
Kuko abo basuma nibinjira bakiba, umubanyi niyasemerera, niyatabaza, abantu barikangura,
jirani akipiga kelele, watu si watatoka. Sasa watagundua jirani hayupo nyumbani kwake.
bace bavuga ati uyu mubanyi wewe ko atabyuka, bamenye ko wagiye.
Kwa hiyo mapepo yatazuia,
Kubw'ibyo abadayimoni baca batangira,
watazuia tukio lolote lile,
barabuza impanuka iyo ari yo yose,
tukio lolote litakalosababisha kujulikana we haupo.
impanuka iyo ari yo yose yotuma bimenyekana ko udahari.
Hata ndani ya nyumba yako inawezekana watoto wakitoka kwenda chooni
No mu nzu yawe birashoboka abana bahagurutse bagiye kwihagarika, barahamagara ati papa, mama.
huwa wanaita baba, mama. Sasa siku hiyo hawataita, mapepo yatawazuia.
Kuri uwo munsi ntibazohamagara, abadayimoni arababuza,
Maana yake wakiita utajulikana haupo.
kuko nibahamagara bica bimenyekana ko udahari.
Kwa hiyo watoto wanaweza wakapigwa usingizi mpaka asubuhi,
Kubw'ibyo abana barashobora gutezwa itiro ntibikome kugeza mu gitondo,
au wakaamka wenyewe wakaenda bila kukuita.
canke bakikangura mu gitondo bagenda batarinze kukurondera.
Hello.
Turi kumwe.
Ulinzi huo ukishafanyika wa hivyo,
Ubu burinzi bumaze gukoreka bumeze uko,
majini yale yanakubeba,
ayo majini aca gutwara,
yanakubeba na mwili wako,
aca gutwara n'umubiri wawe,
yanakupeleka mpaka kwenye malango ya kuzimu.
yagutwara no mu marembo y'ikuzimu.
Ukifika pale unaamshwa, unakuta uko kwenye jengo ambalo halina mlango wala dirisha.
Uhageze ukaca uvyugwa, ugaca wisanga uri mu ngoro idafise umuryango cyangwa idirisha,
Ni jengo limeziba kote.
ni ingoro ifuse hose,
Alafu linatokea jitu kubwa la kutisha sana.
hakaca haseruka ikigatanya giteye ubwoba rwose,
Alafu linajitambulisha kwamba lenyewe ndio lishetani likuu.
kikaca kimenyesha ati jewe ndi Satani mukuru.
Halo.
Turi kumwe.
Anajitambulisha kama ni shetani mkuu
Ikivuga ati jewe ndi Satani mukuru, kandi giteye ubwoba rwose,
na anatisha sana. Lakini anajitambulisha hivyo, yeye sio shetani mkuu,
kandi kivuga ati we ni Satani mukuru, mugabo atari we,
ila anajitambulisha hivyo.
ariko uko niko yivuga akimenyekanisha.
Alafu anakwambia hapa uko katika eneo langu,
Kaca kubara ati ngaho uri mu karere kanje, rero uri mu bwami bwanje,
uko kwenye ufalme wangu, nataka kuweka mkataba na wewe.
nkeneye gukorana amasezerano na wewe.
Anakuuliza swali,
Akakubaza ibibazo,
utanitumikia mimi au utamtumikia Yesu wako?
uzonkorera jewe Canke uzokorera Yesu wawe?
Kwa sababu unaonekana wewe uliokoka ukaacha.
Kuko wewe biboneka ko wakijije urabivamwo,
Au anasema wewe uliwahi kuhubiriwa unataka kuokoka.
kandi wewe wigeze kumva ubutumwa uri mu mugambi wo gukizwa,
Au wewe uko kwenye kanisa la waliookoka ila moyo wako umeacha wokovu.
canke wowe uri mu rushengero rw'abakijijwe ariko umutima wawe wararese iby'agakiza.
Sasa anakuuliza utanitumikia mimi au Yesu?
Kikakubaza none urakorera jewe canke Yesu?
Sijajua wewe ukifika hapo utajibuje.
Nk'ubu wewe ugeze aho wokwishura gute?
Halo.
Turi kumwe.
Anakwambia kabla hujajibu nataka nikwambie kitu.
Utaramenyesha ngoma ndakumenyesha ikintu.
Ukiyasema utanitumikia mimi,
Niwemera kuzonkorera jewe,
nitakupa mikataba ya kuishi duniani.
ndaguha amasezerano yo kuba mu isi.
Lakini ukisema utamtumikia Yesu,
Ariko niwakana ati nzokorera Yesu,
hapa hautatoka tena.
aha ntuzosubira mu isi.
Maisha yako yatakuwa yameishia hapa.
Ubuzima bwawe, kubaho kwawe kuzoba kugarukiye aha.
Sasa kuna wachache sana wanaosema watamtumikia Yesu wakiwa pale.
Ni bake gose bemeza ati tuzokorera Yesu bari kumwe n'ico gikatanya, kuko umuntu aca yiyumvira, ninavuga ko nzokorera uyu ntagaruka mu rugo, none ngarutse mu rugo sinzoca nihana,
Kwa sababu mtu anafikiria, nikisema namtumikia huyu ninarudishwa nyumbani. Nikifika si ndio nitatubu sasa? Ngoja nimdanganye niende nikatubu nyumbani.
reka ndamubeshe nsubire nihane muhira.
Nikisema nitamtumikia Yesu atanizuia.
Ninavuga ati nzokorera Yesu kizoca kinyica, kica kinyica.
Kwa hiyo wengi wanakubali kumtumikia shetani pale.
Benshi baca bemeza gukorera Satani aho hantu.
Wachache sana ndio wanasema watamtumikia Yesu.
Ni bake rwose bemeza ko bazokorera Yesu.
Sasa wale wanaosema bwana mimi nitakutumikia wewe,
Bagiye bavuga ati rero jewe ndemerewe gukorera wewe,
shetani anafurahi.
Satani akanezerwa,
Anakwambia twende mahali tukaweke mkataba.
akaca avuga ati tujyane ahantu dukorane amasezerano,
Anakupeleka sehemu ambayo ni sehemu namba 6.
akagutwara ahantu hitwa inimero 6,
Hapo panaitwa Kamulunari.
aho hitwa Kabulunari,
Kamulunari.
Kamulu Nari.
Halo.
Turi kumwe.
Kamulunari, haya ni maneno mawili. Kamulu ni neno moja na nari ni neno jingine.
Kamulu ni kimwe na nari ni kindi.
Kamulu ni neno katika lugha ya Kijini.
Kamulu ni ururimi rw'amajini
Maana yake ni mikataba.
bisobanura amasezerano.
Nari ni neno la Kiarabu.
Nari ni ijambo ry'Icyarabu
Maana yake ni moto.
risobanura umuriro.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo neno Kamulunari
Ijambo rero kamulunari
ni mikataba ya moto.
ni amasezerano y'umuriro.
Akifika anakwambia utamke maneno atakayokuambia.
Kigezaho kikarakubwira ati vwatura amajambo ndi bukubwire.
Anakwambia sema nitakutumikia wewe shetani
Emeza ati nzokorera wewe Satani
kwa maisha yangu yote.
ubuzima bwanje bwose,
Nitakutumikia mashariki na magharibi.
nzokukorera iburengerazuba n'iburasirazuba,
Nitakutumikia kaskazini na kusini.
nzogukorera ibuseruko n'iburengero.
Halo.
Turi kumwe.
Nitakutumikia juu na chini.
Nzokukorera hejuru no hasi,
Nitakutumikia kulia na kushoto.
nzokukorera ibubamfu n'iburyo,
Nitakutumikia mbele yangu na nyuma yangu.
nzogukorera imbere yanje n'inyuma yanje,
Nitakutumikia mjini na vijijini.
nzogukorera mu bisagara no mu mitumba,
Nitakutumikia nyumbani na ugenini.
nzogukorera mu gihugu canje no mu gihugu kibanyi canke c'abashitsi,
Nitakutumikia porini na kwenye makazi ya watu.
nzogukorera mu ishamba no mu buzi bw'abantu.
Nitakutumikia kwa kujua na kwa kutokujua.
Nzogukorera ndabizi kandi naho noba ntabizi.
Nitakutumikia kwa nguvu zangu zote.
Nzogukorera n'inkomezi zanje zose.
Nitakutumikia kwa akili zangu zote.
Nzogukorera n'ubwenge bwanje bwose.
Nitakutumikia wewe mpaka pumzi yangu ya mwisho ya uhai.
Nzogukorera kugeza ku mpwemu yanje yo kubaho kwanje ya nyuma.
Nitakutumikia wewe mpaka tone la mwisho la damu.
Nzogukorera kugeza ku ima yanje ya nyuma y'amaraso yanje.
Ukishamaliza kusema hivyo tu,
Umaze kwatura uko,
unapigwa kofi kubwa.
bagukubita ikofi rikomeye pamoja na kukubali kutumika.
Ukishamaliza hapo ni mateso makali,
Uhejeje aho tuja mu marushwa adasanzwe,
kwa sababu umekubali kumtumikia shetani.
kuko wemeye gukorera Satani.
Utateswa kwa namna ambayo hujawahi kuteswa tangu kuzaliwa.
Uragira amarushwa utigeze ubona kuva wakavuka.
Hapo ni jengo namba 6.
Iryo ni nyubakwa y'inimero 6.
Wanakuja majini tena kukuburuza, kukupeleka namba 5.
Hacaza amajini agenda gukwega no mu nimero 5.
Ukifika pale unawakuta wengine
Wageraho ugasangaho ibindi bigatanya,
wanakupokea tena kwa kipigo.
kandi nabyo bikwakiriza amakofe, ugakubitwa.
Unapigwa sana, lakini mateso yanapungua kidogo, sio kama namba 6.
Ariko amarushwa canke gukubitwa kuragabanuka, si cyo kimwe n'inimero 6.
Wakimaliza wao adhabu zao,
Bahejeje ibyo bihano byabo,
wanakuburuza kukupeleka namba 4.
bagukwegera mu nimero 4, naho nyene urakubitwa bugira kandi,
Na kwenyewe unapigwa tena, lakini mateso yanapungua kidogo, sio kama namba 5.
ariko amarushwa agabanuka gatoya, si nk'uko watanguye mu nimero 5.
Utaenda namba 3 hivyo hivyo, mateso yanapungua pungua kidogo.
No mu nimero 3 nuko nyene amarushwa agenda agabanuka.
Unaenda namba 2 mpaka namba 1.
Nimero 2 kugeza ku nimero 1.
Ukifika namba 1 kuna mateso madogo madogo
Winjire nimero 1 imwe, hariho gukubitwa ibihano bike bike, ibihano bike bike byo kugutunganiriza umubiri.
ya kuweka mwili sawa. Inawezekana katika mateso uliyopata kule,
Birashoboka mu bihano waronse hariya, kumbura izosi rizaryavunitse riraba hino.
pengine shingo imegeuka huko, kwa hiyo watakutesa kidogo ili kuirudisha.
Kubw'ibyo baraguhana buke buke bariko baragarura izosi.
Kwa hiyo watakutesa ili kuweka mwili sawa.
Baguhana bariko baragutunganiriza umubiri neza.
Baada ya hapo unapigwa usingizi mzito.
Bahejeje ibyo, uca utezwa itiro ridasanzwe rikomeye.
Majini waliokuleta pale wanakubeba tena,
Amajini yakuzanyaho arasubira arakurerura akagutwara,
wanakupeleka kwenye kitanda chako walipokutoa.
bagagusubiza mu buriri aho bagukuye.
Wakifika pale wakishakulaza,
Bamaze kugushira ku gitanda mu buriri,
wanakulaza kama walivyokutoa.
barakuryamika nk'uko wari usanzwe umeze.
Kama ulikuwa umejifunika shuka, watakufunika.
Nimba wari wifuse ishuka, barasubira bakagufuka.
Kama ulikuwa umekunja mguu hivi, watakukunja hivyo hivyo.
Nimba wari uryamye ukunzinze ukuguru kubu, bagusubiza muri bwa buryo nyene.
Vile walivyokuchukua ndivyo watakavyokurudisha.
Uko bagusanze mu kukujana niko bakugarukana.
Halo.
Turi kumwe.
Wakishamaliza kukuweka sawa,
Bamaze kukuryamika neza,
wanaondoa ule usingizi mzito
baca bagukuriramo rya tiro rikomeye,
na wanaondoa kumbukumbu, wanakuondoa kumbukumbu chache.
kandi bagakwibagiza bya bindi amarorerwa bagukoreye, byinshi muri byo babikwibagiza ubwo nyene.
Kwa hiyo unakumbuka kidogo sana.
Uracishamo akenge ukibaza ati: "Ah, jena nabonye ibi gatoya rwose."
Halo.
Turi kumwe.
Alafu wanaondoka.
Bakaca bigira.
Asubuhi utaamka, mwili unauma sana,
Mu gitondo urikangura, umubiri uremere unaniwe rwose,
lakini matukio yale huyakumbuki.
ariko ibyagushikiye ntiwibukamo na kimwe.
Unahisi kama umeota ndoto mbaya za kutisha.
Ukiyumvira ati: "Jene nashobora kuba narose indoto ziteye ubwoba, ko mengo narose nabi."
Mbona kama ndoto mbaya nimeota? Lakini sio ndoto,
Ariko ntizari inzozi,
inakuwa ni kweli uliteswa,
uko n'ukuri nibyo wakorewe mu ijoro,
ila wameondoa kumbukumbu
ariko bagukuriyeho kwa kwibuka kugira ntiwibuke ibyo bagukoreye, kuko bazi neza niwibuka urashobora kuja kwihana ngo wihane ati: "Je naraye mpakanye Yesu."
ili usikumbuke yaliyotokea, kwa sababu anajua ukikumbuka unaweza kwenda kutubu kwa kumkana Yesu. Utaenda kutubu kwa kumkiri shetani.
Urashobora kuza kwihana ati: "Jemwe naraye nemeye ko Nemeye Satani.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Ukiamka hukumbuki,
Niwikangura niwibuka urabaho.
unaishi. Sasa katika maisha yako unatembea na mikataba ya shetani.
Mu buzima bwawe ugendana amasezerano ya Satani.
Kila unavyotembea hivi, mapepo yakipishana na wewe
Uko ugenza uku, abadayimoni bariko baranyurana batandukanya na wewe,
yanasikia maneno uliyoyasema kuzimu,
ya majambo waturiye ikuzimu barayumva,
kwamba ulisema utamtumikia shetani
aguma agaruka. Amadayimoni akibuka ati yatuye ko azokorera Satani
kwa maisha yako yote.
mu buzima bwiwe bwose.
Kwa hiyo wanasikia yale maneno uliyoyatamka, wanasema, wanakuangalia, wanaona, je, unafanana na unayoyasema?
Barumva ya majambo aguma agaruka, bakakwitegereza, mbega asa n'ibyo yatuye?
Wakiona hufanani na vile ulivyomkiri shetani,
Nibabona ati ntasa n'ibyo yaturiye Satani, baca baguhana, baca bagukubita.
wanakuadhibu, wanakupiga. Wakiona umetoka kwenye maombi, wanaangalia, mbona alisema atamtumikia shetani
Babonye uvuye mu masengesho baritegereza, uyu ko yatuye aremeza ko azokorera Satani, ubu akaba avuye mu gikorane cy'ubutumwa bwiza.
na sasa hivi anatoka kwenye mkutano wa Injili. Mapepo yanakushughulikia,
Abadayimoni baca baguhana,
watapambana na wewe mpaka urudi,
baranyinyurana nawe kugeza aho ugaruka,
mpaka wahakikishe kuna mapepo ndani yako.
kugeza aho wemeza kuza wuzuwemo abadayimoni.
Kwa hiyo ukienda kukemewa mapepo,
Kubw'ibyo ugiye gusengerwa abadayimoni,
ili mapepo yatoke, watumishi watatumia nguvu kubwa sana,
kugira abadayimoni bakuvemwo, abakozi b'Uhoraho barakoresha amasengesho
watakemea na kukemea
barakankamira bagasubira igihe kitari gito.
kwa muda mrefu. Ni mapepo ambayo yana shida sana kutoka.
N'abadayimoni bagorana cyane rwose kukuvamwo.
Yakishatoka tu, ukiondoka tu mpaka pale tu,
Amaze kukuvamwo, usohotse aha hantu ukagera hariya hakurya,
mapepo yakikuona yanaona, mbona ndani hamna mapepo?
amadayimoni akubonye ati ko muri uyu muntu amadayimoni yavuyemo, none kubera ko ameze neza, kandi aza yasezeranye ko azokorera Satani, akaja atumanako
Kwa nini huyu hayuko safi wakati yeye alisema atamtumikia shetani? Yanaalikana, yanasema kuna mmoja hapa amekiuka,
ahemwe ngo hari umwe yahemuse, turafise umwe yazimiye, baranigana kugira bagusubiremwo, kandi benshi gusumba za zindi zakuvamwo bwa mbere.
amepotea. Watapambana waingie tena wengi kuliko wale wa kwanza. Wakishafanikiwa kuingia, ndio mapepo mengine yanaweza kuendelea na shughuli zake.
Bashoboye kukwinjiramwo, niho ayandi badayimoni aca abandanya n'imirimo yayo.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Kama pepo limetumwa kutoka Kitega,
Kumbure umudayimoni yarungiswe avuye Igitega,
ametumiwa mtu labda yuko Uvira.
bamurungikiye umuntu ari Buvira,
Sasa pepo linapita hapa Bujumbura,
iyi dayimoni ikahita ngaha i Bujumbura,
linaenda Uvira kule kulikotumwa.
ririko riraja i Buvira iyo ryarungiswe,
Likikupitia tu hapa,
rikurenganye ko riko rirajabuka,
linasikia maneno uliyoyasema kuzimu.
rica ribuka ya majambo waturira ikuzimu.
Kwa kawaida hata kama anaenda kwenye shughuli muhimu kiasi gani,
Mu bisanzwe naho yarungiswe muri misiyo idasanzwe gute,
akikuona umetoka kuombewa,
rikusanze uvuye gusengerwa, wewe uza umeze neza utavuze abadayimoni, rwa rugendo rugarukiraho,
ndani wewe ni safi, hiyo safari anakatisha, anageuka na kurudia,
aca rica rikucokeramo rikakwinjiramo ubwo nyene.
anasema mimi nimetumwa kutoka Kitega kwenda Uvira,
Ati nari muri misiyo mva mu Igitega ngiye Buvira, ariko mpuye n'umuntu w'umuroberi yahemutse, uyu yasenyuye kabisa amasezerano.
lakini nimekutana na mtu ambaye amekiuka mikataba, amevunja mikataba yake. Kwa hiyo anashughulika na wewe
Kubw'ibyo rica ritwararika wewe gusumba iyo bari barirungise,
mpaka urudi kwenye yale uliyoyasema.
kugeraho usubira muri ya masezerano watuye wemeje.
Halo.
Turi kumwe.
Inawezekana mchawi ametuma majini yake kwenye kanisa,
Birashoboka ko umurozi yarungise amajini yiwe mu rushengero, aje gutera ishengero, nawe ukarengana hafi.
analishambulia kanisa, alafu wewe ukapita mahali, majini yale sio ya kwako, yametumwa kwenye kanisa, yakikutana na wewe hayaendi tena kanisani, yanashughulika na wewe.
Ayo majini sa y'iwawe yarungiswe gutera ishengero, ahuye na wewe arareka ibindi bari bayatumye, abanza kukwitwararika wewe.
Ile mikataba ya moto ina nguvu sana.
Ya masezerano y'umuriro afise inkomezi, aho uciye hose Abadayimoni barakwitwararika rwose kugera aho babona ko wuzuranye isinzi ry'abadayimoni muri wowe, kandi uriko urakora nk'ibyo Satani yagutegetse.
Kila unakopita huko mapepo Yanashughulika na wewe mpaka waone kuna mapepo ndani na unafanya kama shetani anavyotaka. Inawezekana unapita hata sokoni,
Birashoboka uriko urahita mu isoko, abantu bariko baradandaza bagasuma, ukarenganaho.
watu wanauza na kununua, unapita humo. Kuna
Hari abandi bariko badandaza biciye mu bushobozi bw'abadayimoni, abandi bakoresha uburozi mu kudandaza kwabo.
wengine wanauza kwa kutumia mapepo, wengine wanatumia uchawi kwenye kuuza. Wewe ukipita pale, yale mapepo yanaacha kuita wateja, yanapambana na wewe kwanza.
Wowe uhise aho hantu, ya badayimoni areka guhamagara abakiriya, abanza kugwana nawe w'ubwa mbere.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu yanajua umetoka kuombewa.
Kuko aba azi neza ko uvuye gusengerwa.
Kwa hiyo raha yao ni wewe uishi kama shetani anavyotaka.
Kubw'ibyo umunezero wayo ni wewe ubeho nk'uko Satani agomba.
Kwa hiyo watu wa namna hii wanaishi maisha ya shida sana.
Kubw'ibyo abantu bameze uko babayeho mu buzima bw'ibibazo rwose.
Yote haya yanatokana na nini?
Ibi byose biva kuki?
Pengine uliokoka ukaacha,
Kumbure warakijijwe urabivamwo,
au uko ndani ya wokovu unacheza cheza,
canke uri mu gakiza ntuhagarare neza,
au uliokoka au unataka kuokoka, kila siku uokoki, wewe unatamani tu lakini huokoki.
canke uri umuntu ukunda urifuza gukizwa ariko ntushike ku ntumbero.
Ukiwa na sifa hizo utaingizwa kwenye mikataba ya moto, na shida yake inakuwa ni hiyo.
Ufise ibyo bikuranga, bazokwinjiza muri aya masezerano y'umuriro, kandi ikibazo cyayo bica bigukurikirana ubuzima bwose.
Unaishi kwenye tabu ya namna hiyo,
Uba mu marushwa atagira izina, nta munezero ugira haba na mba, ntushobora kuruhuka kugeza ku munsi w'urupfu.
hauna raha hata kidogo, hauwezi kupumzika mpaka siku ya kufa. Ndio kila siku utakuwa unateswa.
Ku munsi ku munsi uzoba mu marushwa.
Ukianza biashara, ukisema mchungaji, naomba uniombee biashara yangu,
Watanguza urudandazwa ukavuga ati mwungere ndakwingiza usengere urudandazwa rwanje, ugatwara n'amashikanwa, yonyene aca kwitwararika, arakubita urudandazwa rwawe, nawe wenyene urakubitwa kugeza aho wibaza mbega
ukapeleka na sadaka, yenyewe yanakuja kushughulika, yatapiga biashara yako na we mwenyewe utapigwa mpaka unajiuliza, hivi mbona kila nikimwomba Mungu ndio mambo tatizo yanakuja?
none jewe ko iyo ndiko ndegera gusenga Imana ndondera Imana n'ibibazo bica bigurirana.
Uliingia kwenye mikataba.
Warinjijwe mu masezerano,
Wanataka ukianza biashara uende kwa mganga wa kienyeji akupe uchawi ukamwage pale.
bakeneye ni watanguza urudandazwa ugende ku mufumu aguhe uburozi uze gusesa ku kibanza.
Hapo ndio mapepo anasema safi.
Badayimoni atavuga ati aho rero nibyo, aho rero wabishoboye.
Hapo sawa. Halo.
Turi kumwe.
Kuna watu wanateseka sana, lakini mateso yao yanatokana na kumchezea Yesu.
Hari abantu barushwe rwose, ariko amarushwa yabo ava mu gukinisha Yesu.
Alifanya vibaya, alijiona yeye ni kijana ana nguvu, hata nisipokaa kwenye wokovu vizuri, nikiwa mzee nitasimama.
Yifashe nabi mu gakiza, yabonye ko ari umusore w'inkomezi, naho noguma mu gakiza neza, ninaba umusaza nzokizwa neza.
Sasa hivi bado ni kijana, acha niende tu kanisani, nitaenda tu nitatoka.
Ubu ndacyari umusore, reka ngende gusa mve kwinjira, reka mve kwinjira nsohoke.
Lakini wokovu vizuri nitaushika nikiwa mzee.
Ariko agakiza, guhagarara neza mu gakiza, nzofata agakiza neza ninagera mu zabukuru.
Nakwambia kabla hujawa mzee, shetani anakuingiza kwenye mikataba.
Ndakubwiza ukuri, utarashika mu zabukuru, Satani arakwinjiza mu masezerano.
Kwenye mikataba ni ngumu kutoka.
Mu masezerano biragumye kukwivanayo.
Fanya haraka leo.
Ihutani kuri uno munsi. Amen. Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Hebu punga mkono namna hii.
Gira uku niba turi kumwe.
Halo.
Halo.
Mikataba ya shetani ni ngumu kuitoka.
Amasezerano ya Satani aragumye kugira ngo wikuremwo.
Hebu simama na Yesu leo.
Hagarara mu gakiza neza, uhagarare na Yesu no munsi.
Ng'ang'ana na Yesu leo.
Kovya ugume kuri Yesu neza uno munsi. Ya Yesu dutabare.
Mikataba hii ya moto
Aya masezerano y'umuriro
watu inawatesa sana.
niyo aruhije abantu nabi gose.
Sina lugha nzuri ya kueleza.
Simbona imvugo nziza cyangwa insobanuro nziza nosobanuramo, sinzi ingene no gusobanura kugira untahure.
Sijui nikuelezeje unielewe.
Natamani Yesu mwenyewe akwambie.
Nkeneye Mpwemu Yera agutahuze by'ukuri.
Natamani Yesu mwenyewe akufundishe.
Ndifuza Yesu ubwiwe akwigishe.
Kuna watu leo wanateseka sana
Hariho abantu uno munsi baruhijwe
na hawaoni mwanga mbele yao.
kandi ntibabona umuco imbere yabo,
Wanaona ni mateso tu.
babona ari amarushwa yonyene,
Wengine mpaka wanatamani kufa.
abandi bakifuza gufa.
Wa pili ni yule ambaye pamoja na vitisho vyote
Hamwe n'ibiterabwoba byose,
lakini amesema mimi na Yesu.
ariko yavuze ati naho munyica jewe sinshobora kwihakana Yesu.
Tena anamwambia mimi siwezi kukutumikia wewe.
Kandi akavuga ati jewe sinshobora kugukorera wewe, jewe nzokorera Yesu.
Mimi namtumikia Yesu. Na mwingine anapiga kelele, Yesu niokoe, nisaidie.
Undi akavuga ati Yesu mfasha, Yesu nkiza.
Shetani anakucheka tu.
Satani akagutwenga.
Ukisema utamtumikia Yesu,
Niwe avuga ati nzokorera Yesu,
anakutoa pale,
akukuraho,
anakupeleka sehemu nyingine.
agutwara mu kindi kibanza,
Tena unasindikizwa
kandi uraherekezwa
kwa nyimbo na matarumbeta.
mu ndirimbo n'inzamba,
Unasindikizwa kama mfalme ama malkia.
uherekezwa nk'umwami, nk'umwamikazi,
Unasindikizwa kwa heshima kubwa.
uherekezwa n'icyubahiro kidasanzwe.
Unaona nimeshinda.
Akavuga ati je nanesheje, ukihayagiza ati nanesheje.
Mpaka unaona kama umeshinda. Unapelekwa sehemu nyingine.
Utwagwa mu kindi kibanza.
Sehemu hiyo ni namba 9.
Ikibanza ni nimero 9.
Usiombe kusikia wala kuona hapo.
Ntukifuze kuhabona canke kuhumva.
Ni mahali hatari sana hapo namba 9.
Ni ahantu h'akaga rwose aho nimero 9, mu marembo y'ikuzimu.
Ni malango ya kuzimu. Ukifika hapo unasindikizwa mpaka hapo
Uraherekezwa kugeza aho umunsi mukuru udasanzwe, bariko baratazira rwose,
kwa sherehe kubwa, kushangilia, vyombo vya muziki vinapigwa, nyimbo zinaimbwa
inanga n'ingoma n'ibiki n'indi byose biravuzwa, n'ibitari byose baririmba rwose,
mpaka unafika namba 9.
kugeza aho ugera ku nimero 9,
Mpaka utafikiri umeshinda, kumbe wewe ndio umeshindwa.
ukibaza ko wanesheje, kumbe wowe ni wewe waneshejwe.
Ukifika pale unamkuta Kamurunari mwenyewe.
Ugeze aho uca usanga Kamurunari ubwiwe
Yeye mwenyewe unamkuta hapo.
wenyine, ubwiwe umusangaho,
Yeye ndiyo anaitwa mikataba ya moto.
niwe yitwa amasezerano y'umuriro.
Hili jini hili
Iki kijini
lina mwili wa moto.
rifise umubiri w'umuriro,
Moto mkali sana.
umuriro ukaze rwose,
Yaani moto ni kuanzia kichwani mpaka miguuni.
kiremwe gifise umuriro uhera mu mutwe ukageza ku birenge, ni umuriro ukarishe rwose.
Ni moto mkali sana. Yeye kwa ukali wa moto huo
Wewe kubyereka ubwo bukari bw'umuriro,
ana uwezo wa kupeleka mkono kwenye ukuta kama wa nyumba hivi,
afise ububasha bwo kuramvura ukuboko nko ku gihome cy'inzu nk'iyi,
na mkono ukapita, yani unaunguza ukuta unapitiliza.
uko kuboko wa muriro ucuturira cya gihome, ukuboko kukinjira indani.
Ni moto mkali ambao pengine hujawahi kuuona.
Ni umuriro ukarishe utarigera ubona.
Ndio mwili wake ulivyo.
Uwo mubiri wiwe ni kumeze.
Mwili wake akishika chochote kinaugua.
Umubiri wiwe icyo akoze ko cyose kiba gihiye,
Hata chuma kikishika kinayeyuka.
n'icyuma gikoze ko kirayonga.
Ndio mwili wake ulivyo.
Umubiri wiwe ni kuteye.
Huyo anaitwa Kamulunari.
Uwo yitwa Kamurunari.
Kama hujaandika wala usiniulize baadaye.
Nimba utarabyandika ntuze kumbaza mu nyuma, ntuze kumbaza mu mwaka uzoza.
Usije ukaniuliza mwakani. Anaitwa Kamulunari.
Yitwa Kamurunari.
Yeye ndio anawapokea wale wote ambao wameshindwa kumkiri shetani.
Aya niwe yakira ba bandi banse kwatura Satani.
Anachokifanya cha kwanza, anakukaribisha kwa heshima kubwa.
Icyakora ubwa mbere araguha ikaze, ni icyubahiro kidasanzwe.
Ule muziki unaishia pale.
Wa muziki ugarukiriraho.
Alafu baada ya kukukaribisha,
Amaze kuguha ikaze,
Anaingiza mikono yake kwenye kifua chako.
Cinjiza amaboko yiwe mu gikiriza cawe.
Ukiwa na mwili wako hivyo,
Ufise uwo mubiri wawe uko nyene umeze,
watu wanafikiri labda unaenda kiroho.
abantu bakiyumvira ati hari abandi bibaza ngo kumbure bagutwara mu mpwemu.
Sio kiroho. Sio kwamba roho ndio inaenda, mwili unabaki.
Oya oya, se kuvuga ngo impwemu niba igiye umubiri ugasigara, bakujyana uko nyene n'umubiri wawe.
Una mwili wako. Anaingiza mikono yake yote miwili kwenye kifua chako,
Yinjiza amaboko yawe yiciwe yose abiri mu gikiriza cawe, kikagutabura,
anakuchana hivi, alafu anakuondoa wewe ndani.
kikagaca kigukura muri wewe.
Kila kitu kinachofanya wewe uwe wewe anakitoa.
Ibintu byose bituma uba umuntu kirabikurayo.
Alafu akitoa mwili unadondoka ukiwa hauna kitu.
Kimaze kubikuramwo umubiri uca ukorokera hasi kuko ntacyo ugisigaranye.
Kabla ule mwili haujapoa na damu haijasimama,
Wa mubiri utarapfa ngo uhore ngo amaraso ahagarare,
anachukua roho moja ya kuzimu,
ifata impwemu imwe y'ikuzimu,
anachukua pepo fulani,
ifata umudayimu runaka ikagushira muri wa mubiri.
analiingiza kwenye ule mwili, alafu anasiliba hivi na mikono yake ili kufunga kile kidonda.
Bya biboko byaco ari umuriro, kica gisiribanganya kugira gikure bya bikomere, kikuvure na wa muriro.
Pepo liko ndani,
Bamaze kugushiramo impwemu y'ikidayimoni, bigafunga bya bikomere,
alafu anafunga pale, alafu mwili unaendeshwa na pepo.
wa mubiri ukacurongorwa n'umudayimoni.
Wewe haumo ndani ya mwili wako.
Wewe impwemu yawe umuntu muzima, impwemu y'umuntu iza yasigaye hariya.
Alafu kuna majini yanakuja kubeba ule mwili,
Hari amajini rero acaza kurerura wa mubiri akayasubiza mu gitanda hahandi nyene wari uryamye,
yanarudisha kwenye kitanda ulichokuwa umelala, unalazwa hapo.
ugasubizwaho.
Ule mwili ukiamka asubuhi,
Wa mubiri wakwikangura mu gitondo, umubiri bakubona ni wa wundi nyene, uri muri wewe ntakiri wewe,
mwili ni wa kwako, aliye ndani sio wewe. Kwa hiyo atafanya kazi kama wewe.
azokora ibikorwa nka wewe.
Kama akiamka asubuhi anaweza kapikia watoto.
Arashobora gutekera abana mu gitondo, abana bakaba bazituwe n'umama wacu, ariko umubiri gusa niwe wa nyina wabo.
Watoto wanajua ni mama yao anawapikia, lakini mwili tu ndio wa mama yao, aliye ndani sio mama yao.
Uco bashizemwo si nyina, impwemu.
Kama una kazi ataenda kazini,
Nimba ufise igikorwa wari usanzwe ukore naco ugenda kiraja ku kazi, umushefu arashobora kubona ngo ni wewe, ariko umubiri ni wewe, mugabo impwemu si wewe.
bosi ataona ni wewe, lakini mwili ni wa kwako, aliyo ndani sio wewe. Wewe umebaki kuzimu.
Wewe bagusigaranye kuzimu.
Halo.
Turi kumwe.
Wengine wa sasa jamani.
Abandi bashaka kuvuga none ga bene data, none ga ndabashabuje rwose, muhumure, pole.
Jamani, jamani. Nimewasikitisha sana. Poleni. Pole.
Mbege isi
Sasa ule mwili utaamka ukiwa mgonjwa.
nihisigeze nivyo tugenda. Ya mpwemu wa mubiri uravyuka ugwaye,
Kila baada ya siku 7
inyuma y'iminsi 7
ukiwa ule mwili umeenda kulala,
umubiri uko ugiye kuryama,
ile roho inatoka inaenda kuzimu tena.
ya mpwemu isubira ikuzimu bugira kandi
Inasema niendelee kuishi kwenye mwili au niishie hapo?
ikabaza, mbega mbandanye mba muri uyu mubiri canke ngarukirizaho?
Wanamwambia endelea.
Kamubwira ati komeza.
Inakuwa ni kati ya siku 7 mpaka 10.
Ni hagati y'iminsi 7 canke 10.
Kwa hiyo kila baada ya siku 7 hadi 10
Uko iminsi 7 ikiheze canke 10,
anaenda kuweka mkataba wa kuishi kwenye mwili wako.
kigenda gushira yandi masezerano yo gukomeza kuba muri uwo mubiri.
Ni pepo, sio wewe.
Ni umudayimoni, si wewe.
Wewe haupo.
Wewe ubwawe umuntu nyabuntu ntukirimwo.
Mwili ule unaendelea kuishi, watu wote wanajua ni wewe.
Abantu bose umuryango ubona ko ari wewe.
Kwa hiyo unaweza ukaishi hata mwaka, miaka 10, miaka 20, miaka yoyote ile.
Urashobora kubaho n'umwaka, imyaka 10, imyaka 20, imyaka yose ugomba.
Lakini katika miaka yote utakayoishi,
Ariko muri iyo myaka yose uzobaho,
kila baada ya siku 7 mpaka 10
inyuma y'iminsi 7 kugeza kuri 10,
huwa anaenda kuweka mkataba mpya
kiguma kijya gukora amasezerano mashasha.
kwamba endelea.
Ati bandanya.
Ikifika mahali wameona basi inatosha,
Ageze bavuga ati birakwiye,
ataambiwa basi huu mkataba tunao kuongeza leo ndio wa mwisho.
Baca bakibwira ati aya masezerano tukongereje, iki kiringo tuguhaye nico ca nyuma.
Kwa hiyo ataambiwa kuna siku 7 tu zimebaki za kuishi.
Avuga ati hasigaye ikiringo cy'iminsi 7 yo kubaho.
Anarudi kwenye mwili, atajifanya anaumwa.
Kigasubira mu mubiri, kica kigira nk'ikigwaye.
Utaona huu mwili anaumwa, anaumwa, nipelekeni hospitali, madaktari wanahangaika, ndugu wanalipia matibabu, zinanunuliwa dawa.
Tubona umubiri uragwaye, aragwaye, tumutware mu bitaro, abadokiteri bagahangayika, muryango ukariha amahera, bakakugurira imiti.
Lakini ikifika muda
Hageze igihe runaka
anatoka ndani ya ule mwili, anauacha mwili peke yake.
kiva muri wa mubiri, kikawusiga wa mubiri ugaragara.
Madaktari wakipima wanasema ameshakufa.
Abadogiteri bapima bakavuga ati yapfuye.
Lakini nyinyi mnaposema ndugu yetu amekufa leo,
Kandi mwe mubuze ati mwene data yapfuye kuri uno munsi,
kumbe ana miaka 20 hajawahi kuwemo.
amaze imyaka 20 atariho.
Ndugu yenu yuko kuzimu anateseka.
Mwene wanyu ari kuzimu ariko arababazwa.
Niendelee kidogo au niishie hapo?
Bandanye gatoya.
Wanasemaje?
Endelee.
Niendelee kidogo? Aya, ngoja niendelee kidogo. Sasa baada ya mwili ule kupewa roho ya kuzimu,
Wa mubiri umaze guhabwa impwemu y'ikuzimu,
wewe kule kuzimu unapewa mwili.
wewe hari ikuzimu ubuhawe uwundi mubiri.
Ule mwili ni mwili wa kikuzimu.
Wa mubiri baguhaye ni mubiri w'ikuzimu.
Kwa hiyo wewe unakaa kwenye mwili usiokuwa wa kwako,
Wewe uba mu mubiri utari gwawe,
na pepo linaishi ndani ya mwili wako.
kandi mudayimoni akaba muri wa mubiri wari usanganywe.
Mmebadilishana.
Barabakabiye.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Na wewe unaona kweli wanapiga kelele.
Nawe ukabona ati bariko baravuza urwamo.
Sasa pale kuna ukuta wa kioo
Aho hariyo igihome c'icirore,
ambapo unawaona kule
aho babona hakurya nabo bakakubona ino uriko uraza.
na wao wanakuona huku. Wenyewe wanapiga kelele, unawasikia.
Bo bariko barasemerera bavuza urwamo, uriko urabumva.
Yule kamurunari anaingia pale kwenye ule ukuta wa kioo.
Uyo kamurunari araza akinjira ngaho muri ico kiyo, ayinjira agacorokera hariya imbere,
Anaingia pale, anaingia ndani kule. Alafu anakuambia unaona mimi niko ndani.
akavuga ati urubona ko je ndi hagati yabo,
Mimi sipigi kelele.
je sindiko ndavuza urwamo,
Humu ndani mbona ni baridi kabisa.
aha bariko mbona hatekanye neza, haguwe neza, nta bushuhe buhari.
Hamna moto wowote huku. Alafu anatoka.
Akaca asohoka
Anakwambia naomba uingie ukanisaidie hawa watu kukaa kimya.
ati ndagusabe winjire umfashe gucecekesha aba bantu,
Wakikuona wewe uko kimya, na wao watakaa kimya.
nibabona wowe utekanye ucereje nabo barahora banume.
Na wewe unaona yeye ameingia na kutoka,
Wowe ukacubona ati yinjiye kandi yasohotse,
na wewe utaingia.
nawe uragenda winjire.
Ukiingia tu mle ndani,
Winjiye gusa muri icyo kirori,
mle ndani kuna moto mkali,
imbere hariho umuriro udasanzwe,
ni joto haujawahi kuliona,
ubushuhe utarigera wumva,
na ukitaka kutoka huwezi.
kandi kuri wewe ugomba kwifuza gusohoka ntibikunda.
Kile kioo kinamzuia aliyoko kule ndani,
Cyaciyo gitangiro wamaze kwinjira
hakimzuii aliyoko nje kuingia kule ndani.
kiremerera abinjira ntikirekurira abasohoka.
Ukiingia unaingia bila kuzuiliwa,
Winjiye winjira byoroshe,
lakini kutoka ndio huwezi.
gusohoka ntibiba bigukunda.
Ukishaingia mle, nataka nikwambie, wewe ndio utapiga kelele kubwa kuliko uliowakuta,
Umaze kwinjira, mama ndakubwire, wewe batumye tukunumisha abandi, ni wowe uca utuze urwamo rurenze ba bandi wahasanga,
kwa sababu wewe ni mpya.
kuko wewe uri mushasha.
Halo. Utapiga kelele, wenzio angalau wamezoea zoea,
Abo kumbura abasangwa baza bamenyereye buke gake gake, ariko wewe mushasha uravuza urwamo rurenze kubaruta,
lakini wewe wa leo utapiga kelele kuliko wao. Na ukipiga ule ukuta unaona ni wa moto kuliko,
kandi uriko urakubita ca gihome aho winjiranye ugasanga ni umuriro gusa, bidashoboka kusohoka ubugira kandi.
hauwezi kutoka tena, Na utaishi humo mpaka siku Yesu atakapolichukua kanisa.
Kandi urabamo kugeza aho umunsi Yesu azotorera ishengero.
Haijulikani Yesu atachukua lini.
Ntibizwi umunsi Yesu azotwara ishengero.
Kuna watu mle wana miaka 1000.
Harimo abantu bamaze mu myaka 1000, harimo abantu bamaze imyaka 2000,
Kuna watu wana miaka 2000. Kuna watu wana miaka 500.
harimo abantu bamaze mu myaka 500.
Wewe unaingia leo, hujui Yesu atarudi lini.
Wewe winjira uno munsi ntuzi Yesu aho azozira.
Yesu akishalichukua kanisa, hukumu ya mwisho ikipita, ndio sasa unatoka pale.
Yesu amaze gutora ishengero, guca urubanza rwa nyuma ruvuye aho niho uzoca uvaho.
Alafu ukishaingia mle unashindwa kutoka,
Kandi niwinjira ukananirwa no kuvayo, uriko uravuza urwamo,
ukiwa unalalamika, Kamurunali anakupa maneno mabaya.
Kamurunari acaguha amajambo mabi,
Anakwambia
akubwira
wewe umeingia humo unateseka.
wewe winjiye uriko urababazwa.
Hivyo unavyoteseka
Uko nyene uriko urababazwa
ndivyo vijana wetu tunaowatuma huko duniani wanavyoteseka.
niko imisore yacu turingika mu isi ibabazwa.
Mapepo ndio wanateseka namna hiyo.
Abadayimoni nibo bababazwa nk'uko.
Na mateso unayopata sasa
Kandi amarusho uriko uraronka uno munsi
utayapata mpaka siku ya mwisho.
uzoyaronka kugeza ku munsi w'umuhera.
Sasa baada ya hukumu,
Inyuma y'umuhero, Yesu amaze guca urubanza, uzosubira wimukira ahandi.
Yesu akishahukumu, utaenda tena huko kwingine. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Hao ndio watu wanaotamani Yesu arudi sasa hivi.
Abo bantu nibo bagwa bifuza Yesu agaruke vuba.
Wanaamini kwamba huenda atatuhurumia.
Barizera ati kumbure yotugirira imbabazi.
Lakini atakuhurumiaje na haukumkiri mbele za watu?
None yo kwembugirira imbabazi gute utamwemeye umwatura imbere y'abantu? Ya Yesu we,
Halo? Moto huo unatoka wapi?
uwo muriro uvahe?
Kutoka pale namba 9 kwenda namba 10.
Uvuye nimero 9 ukaja mu nimero 10, hagati y'ice nimero 9 na 10
Hapo katikati ya namba 9 na namba 10 kuna njia ndefu yenye kona kona
hariho ibarabara rirerire rifise utuzingozingo
inayokwenda kwa shetani mkuu.
ija kwa Satani mukuru.
Sasa kuna njia tatu zimekutana sehemu moja.
Hariho inzira zitatu zihurira ahantu runaka,
Hapana, ni njia nne.
ni inzira zine.
Kuna njia moja inaenda kwa shetani,
Inzira imwe irangurura kwa Satani, hari inzira ija inimero 10, hari n'inzira ija inimero 9 niho baronkera ibibabaro,
kuna njia inaenda namba 10, kuna njia inaenda namba 9 ambako ndio kwenye mateso, na kuna njia hapo inatokea duniani.
kandi hakaba hari inzira yo guserukira mu isi.
Sasa mapepo yote yanayotoka duniani
Amadayimoni yose avuye mu isi abanuka ikuzimu,
yanakwenda kuzimu, na mengine yanatoka kuzimu kuja duniani,
kandi ayandi akava ikuzimu aja mu isi,
na kuna wachawi na watu wengine wanaenda kuzimu.
kandi hakaba amarozi n'abandi baja ikuzimu.
Hapo kwenye njia nne ndio wanapokutana,
Aho mu mayira ane niho bahurira, mu masanganzira zine niho bahurira bose, aho niho bamanukira bose.
ndipo hapo wanaposhukia. Sasa kwa sababu dunia ni kubwa na mapepo ni mengi, kunakuwa na vurugu kubwa eneo hilo.
Uko isi rero ari nini kandi abadayimoni ari benshi, habaho umudurumbanyo utari muke muri ico kibanza.
Sasa vurugu yenyewe ni ya kiroho zaidi.
Uwo mudurumbanyo ni w'impwemu rwose.
Kama ingekuwa au mapepo wote wanaoshukia hapo wana miili,
Iyo byari kuba ayo madayimoni yose yirukira aho aba afise imibiri,
pasingekuwa panatosha.
ntihari kuba hakwiye.
Lakini kwa sababu
Ariko kubera impwemu, impwemu ntizishobora kugundana.
roho haziwezi kubanana. Sasa zile vurugu za kiroho
Wa mudurumbano rero w'impwemu
zinazalisha mvuke mzito,
uvyara umwotsi udasanzwe,
unatengeneza mkaa mkubwa wa moto.
uhingura amakara manini gose y'umuriro.
Ule moto unalipuka kwenda juu.
Wa muriro uraduga ukadugira hejuru, wagera mu kirere
Ukifika hapo juu, kuna uzi fulani kama uzi hivi.
hari akanyuzi runaka,
Ule moto unatembea kwenye huo uzi.
wa uwo muriro ugendera kuri ako kanyuzi.
Ni moto mkali sana,
Ni umuriro ukarishe gose,
moto mwekundu kabisa.
umuriro uhishiriye gose.
Halo, Ule moto vile unavyosogea
Wa muriro ukuntu ugenda yegera,
kunakuwa na kitu kama kinaupuliza hivi,
haba n'ikintu umengo kiriko kirawusunika ukaka gose.
unawaka zaidi. Sasa ule moto unasogea unaenda namba 9,
Uwo muriro wegera ugenda ku nimero 9,
unabadilika kutoka rangi nyekundu
ugenda uva mu ibara risa n'agahama ukarondera irindi ibara risa na bleu.
unakuwa rangi ya bluu. Halo.
Turi kumwe.
Ule moto unasogea ukiwa na rangi ya bluu,
Wa muriro wegera ufise wahinduye ibara risa n'ubururu,
unabadilika unakuwa rangi ya kijani.
urahindukira ukagira urwasi rutoto.
Yaani umekolea zaidi.
Ni ukuvuga ko wakaze gose.
Ule moto unaenda mpaka ukifika pale namba 9
Uwo muriro urakomeza wagera hajya ku muryango w'inimero 9 muri cya kiyaya c'amarushwa, wa muriro umaze gucanirwa gose urase gose, urahinduka uvuye mu rwasi rutoto ukaba uwera.
kwenye lile bonde la mateso, ule moto unakolea zaidi. Unabadilika kutoka rangi ya kijani kuwa mweupe. Sijui kama ushawahi kukutana na moto mweupe, ni moto mkali sana.
Sinzi ko urahura n'umuriro wera n'umuriro ukarishe gose.
Ule moto ukiwa pale juu, ile donge kubwa la moto
Ico kintu c'umuriro ari kinini kikiri mw'ijuru, buguma ucanirwa gose.
unapulizwa zaidi. Alafu lile donge lina nyambuka nyambuka, lina katika katika.
Rya bumba rero ry'umuriro rigenda rishwanyuka,
Kuna linapo na weupe wa hilo donge
kandi ukwera kw'iryo bumba ry'umuriro
ni kama barafu hivi.
ni nk'ibarafu,
Ni barafu na kuwa hauna rangi, kama maji.
ni nk'amazi, bigomba gusa n'amazi,
Linapasuka pasuka.
rigenda rishwanyagura rishwanyagura,
Linakuwa kama mvua inanyesha juu pale.
rikamera umengo ni imvura iriko iragwa,
Lakini ni moto mkali.
ariko n'umuriro ukarishe.
Ile mvua inaponyesha juu hapo,
Ya mvura y'umuriro iriko iragwa ngaho,
chini kuna watu wanalia.
hasi haba hariho abantu bariko baravuza urwamo,
Yale maji hayawafikii watu, yanayeyuka juu.
ya mazi ntashikira abantu, yongera mu kirere.
Mimi nilipouliza
Je ndiko ndasiguza kubera iki biba bimeze uko,
kwa nini inakuwa hivi, kwa nini wasiwekewe tu moto?
kubera iki batosukwa k'umuriro gusa.
Akasema moto
Ati umuriro,
unaweza ukaunguza nyama chini alafu juu bado ina damu.
iyo umuriro urashobora guturira inyama munsi, hejuru hakaba hakiriho amaraso,
Lakini haya maziga
ariko ico kibengebenge
yanaunguza mpaka kwenye mifupa.
giturira n'amagufa.
Yaani moto haui juu juu.
Ni ukuvuga ko atari umuriro wo gucisha ko hejuru,
Hayo maziga yanaingia ndani ya miili ya hao watu,
ni ukuvuga ko bitandukanye n'urubeya, ni umuriro winjira no mu magufa.
halafu wakipiga kelele
Ariko arasemera avuze urwamo, mu kanwa kabo haca havamwo umuriro.
ndani ya midomo yao kunatoka kama moto. Wanapiga, Ni moto ambao unaweza ukapikia chakula kikaiva.
Basohora umuriro ushobora gutekesha ibyo kurya bigasha.
Yaani mwili umepoza ule moto mkali,
Ni ukuvuga ko wa muriro rero warakiriye wa muriro ukarishe,
umekuwa moto uliopoa kama wa kupikia chakula.
umuriro ukamera, ukuvuga guhora k'uwo muriro ungana n'umuriro utekesha ibyo kurya.
Sasa watu wanateseka namna hiyo.
Abantu uko niko bariko barababazwa.
Halafu kitu kinachoitwa kifo
Icyo bita urupfu rero cyarakuwe aho hantu, nta n'umwe apfa.
kimeondolewa mle. Hakuna anayekufa. Yaani kifo kimeondolewa, watu wataishi bila kufa mpaka Yesu atakaporudi.
Ni ukuvuga ko urupfu rwakuweho, abantu babaho badapfa kugeza aho Yesu azogarukira.
Shika Yesu vizuri.
Fata Yesu neza,
Usiache huyu Yesu.
ntukareke uyu Yesu.
Ukiacha Yesu unaweza ukaenda huko.
Niwareka Yesu urashobora gutwarwa hiyo.
Wewe utafanya kazi ya kuupoza moto
Uzokora igikorwa cyo guhoza umuriro
kwa mwili na mifupa yako,
umubiri n'amagufa yawe, hama ukawusohora mu kanwa.
alafu unautoa. Hello.
Turi kumwe.
Kama kuna maswali mawili matatu lete.
Abafise ibibazo bibiri cyangwa bitatu nibazane.
Leo niruhusu maswali mawili matatu lete kwa somo letu lilolisikia hili.
Reka nemerere ibibazo bibiri cyangwa bitatu kuri icyo cigwa tumaze kumva.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umwami Yesu ashimwe.
Kwa kweli Yesu atusaidie, tumkumbatie tu Yesu, tusimwache.
Yesu adufashe tumwumire ko ntitukamureke,
Maana nje ya Yesu kuna mateso.
kuko hanze ya Yesu hariho amarushwa.
Mwalimu, nauliza, huyu ambaye amekubali kwamba hata muacha Yesu,
Mwigisha ndabaza, uyemeye ko atari bureke Yesu,
alafu wanampeleka huko,
niwe baca batwara hiyo,
bado ana huyu mwili wake.
aracafise wa mubiri wiwe.
Sasa huyu mwili ambao bado anao una resiste, yani unastahimili huyo moto? Ndio swali langu.
Mbega uyu mubiri yari asanganywe urihanganira uyu muriro
Na anabaki nao.
canke kandi agumana n'uwo mubiri nyene?
Ambaye hebu liulize tena swali.
Si walikuwa wawili? Mmoja anasema kwamba
Bari babiri, umwe yavuze ko amwihakanye Yesu,
anamkataa Yesu, anakubali masharti yote ambayo amepewa kumtumikia shetani na anarudia duniani.
yemeye amasezerano yose yo gukorera Satani wa mbere,
Sasa si huyu wa pili yeye amekataa, mimi simtaki shetani, namtaka Yesu.
bakagarukana wa mubiri mu isi. Uwa kabiri nawe yavuze ati je sinshaka Satani, nshaka Yesu.
Sasa si ndio tumeambiwa kwamba ndo anapelekwa huko tena kwa shangwe na vigelegele, anafikiri kwamba ameshinda, lakini kumbe anaenda kukutana na mateso.
Wabwiwe ko niwe twawa hiyo.
Sasa ndo nimeuliza,
Ikibazo rero cy'uwogira kabiri yanse guhakana Yesu, bamucishije mu kiyo, yemeye amarushwa, baramubwira agende gucecekesha abantu, kumbe yinjiye aho
si amepitishwa kwa hii kioo, ameingia mle mateso, anaambiwa yeye aende anyamazishe hao watu, lakini kumbe yeye anapoingia mle ndo anapata mateso, maana yeye ni mtu.
niwe agiye kubabazwa rwose.
Sasa swali langu ni hili, huyu mwili ambao anakuwa bado alikuwa angali nao, utastahimili huyo moto na kubaki nao?
Ikibazo canje ni iki: uyu mubiri yari asanganywe uri bwihanganire amarushwa?
Hapana, haendi nao. Nimesema anapasuliwa, anatolewa yeye, anawekwa kwenye mwili mwingine, pepo linawekwa kwenye mwili wake, linarudi duniani. Akiishi anaishi kama yeye, lakini ni pepo ndani. Ila yeye sasa wa ndani anapewa mwili mwingine, ndio anaingia kwenye mateso. Maumivu anayasikia yeye, kifo hakuna, sababu mwili huu tulionao una kifo, ule wa kule hauna kifo, ila una maumivu tu.
Bavuze ko uyu mubiri dufise urashobora gupfa, ariko wundi mubiri ntushobora gupfa, mugabo ufise imibabaro. Ni ukuvuga ko uwo babaca bamukaba baramusubiza mu isi, mugabo bashizemo umudayimoni, siwe abasubiye mu isi, ni umudayimoni, mugabo wewe ubwiwe ya mpwemu yiwe icitwagwa ikuzimu, niyo ica yambara uwundi mubiri uzokwemanga umuriro.
Sawa. Swali la pili, huyu ambaye alimkataa Yesu anaporudi duniani anaishi maisha ya tabu tabu ya mateso.
Uyu yanse Yesu, ikibazo gira kabiri, iyo agarutse mu isi abaho mu buzima bw'amarushwa.
Sasa huyu ambaye amemkubali Yesu ndo amewekwa ingine roho, anakuja duniani, je, anaweza ingia kanisani?
Anaweza, lakini hayupo. Yaani akija Omari, wewe unaona ni mwili wa Omari, lakini Omari hayupo. Kwa hiyo hawezi kuokoka.
Arashobora kwinjira mu rushengero ariko adashobora gukizwa.
Anaweza kukiri, lakini Omari hayupo. Anayetakiwa kukiri ni Omari. Omari hayupo wakati huo, upo mwili wake tu.
Warakwiye kwatura akihana ni Omari. Omari nawe n'abadite.
Kumbe sasa inaonekana hawa watu wanaingia kanisani, yani kila leo anatubu, leo anatubu, nimezini tena, nimezini tena, maana yake anakuwa amewekewa hiyo roho. Bwana tusaidie jamani.
Amina.
Nataka kuuliza kwa ule wa kwanza ule.
Ngomba kubaza kuri urya wa mbere,
Unasema kuwa amesema nitumike na wewe shetani.
urya yemeye ko akwemeye gukorera Satani hama akaza mu isi.
Hapo anakuja duniani. Lakini ni roho yake. Roho amesema hivyo wa kwanza. Wa mbere yavuze yuko agihari anyemeye yuko akorana na Satani aza ngaha kw'isi.
Alisema kwanza, wa kwanza anakubali kwamba atatumikia shetani, anakuja duniani na roho yake.
Mugabo Satani ashaka yuko akora nkuko we agomba.
Shetani anamwamurisha atumike kama anavyotaka.
Ni daimoni riva igitegereja muri Kongo imubonye ko amadayimoni yamuvuyemwo cyari suko nyene.
Na pepo la kutoka Gitega nenda Kongo, namuona huyu kwamba alifanya mkataba na shetani na mshambulia.
Sasa huyo mtu hakuna kisha kufunguliwa.
Mbega uwo nta kuntu yobohoka?
Na hakuna kisha kumuomboa mtu anafunguliwa. Maombi gani wasema mtu apate kufunguliwa?
Mbega na masengesho ki umuntu yokoresha kuri uwo muntu abohoke
Kuvunja hiyo mikataba ya damu ya moto.
kugira basenyure ayo masezerano y'umuriro?
Jo, nafsi yake bado ingali ndani yake, ila tu anashindwa jinsi ya kuokoka.
Kuko ubugingo buraca murimwo, mugabo byarananira ingene akizwa.
Sasa ikiwa haiwezekani,
Nimba bidashoboka,
inakutana na neno liko katika Waebrania 6 toka mstari wa 4 hadi 6.
mbega n'ibijanye n'iri jambo riri mu Baheburayo 11 ku murongo wa 6,
Gatandatu, 6, 4 hadi 6.
6 ku murongo wa 4 kugeza kuri 6.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Kama hajaitoka.
Mbega byoba ari uko?
Soma.
Asante, nimekuelewa. Swali zuri. Kuwezekana wanawezekana. Hata yule anayeishi kule na mwili kule. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu.
Kwa Yesu nta kidashoboka.
Ila sasa
Ikibazo rero,
kanuni za kawaida ni kama hawezekani. Lakini
urutonde rwa kamenyere nk'uko bimeze ni nk'uko bidashoboka.
mimi namjua mtu aliyewahi kuingia mpaka kwenye lile bonde la mateso na akaishi, na leo yupo, alisharudi.
Ariko je ndazi umuntu yigeze kwinjira no muri ico kiyaya c'amaruswa kandi arabaho, kandi uno munsi ariho, yaragarutse.
Yaani wote wanawezekana, ila ni neema ya Mungu iingilie kati.
Byose birashoboka kwa Yesu, ariko n'ubuntu bw'Uhoraho bwinjira hagati.
Hilo halihitaji nguvu ya mchungaji, halihitaji nguvu ya wanamaombi.
Ibyo ntibikeneye inkomezi z'umwungere, ntibikeneye inkomezi z'abanyamasengesho,
Linahitaji ni kumsihi Mungu alete neema yake.
bikeneye yuko winginga Uhoraho azana ubuntu bwiwe.
Kwa sababu shetani alivyo, anataka kumuingiza kila mtu kwenye mikataba.
Kuko Satani uko ameze akeneye ko yinjiza umuntu wese mu masezerano.
Kila mtu anataka kumuingiza kwenye mikataba.
Umuntu wese akeneye kumwinjiza mu masezerano,
Lakini neema ya Yesu inatulinda wote.
ariko ubuntu bwa Yesu buratuzigama twese.
Ikifika mahali mpaka mapepo yakaweza kukuingiza kwenye mkataba,
Hagezeho abadayimoni bashobora kukwinjiza mu masezerano,
maana ni mahali ambapo Mungu amekuita mara nyingi umeshindwa kusikia.
Uhoraho aba amaze kuguhanura, guhamagara kenshi ukanka kumvira.
Hata hivi ninavyohubiri kuna wengine wanasikia huko
Kandi aha ndiko ndavuga ubutumwa, hariho benshi bariko baranyumva hiyo, kandi ubutumwa bwiza buriko burabashikira, abandi bakizera tegome ubu ni ubutumwa bw'ukuri, ariko wahamagara abantu kuza gukizwa ntibazi.
na injili imewafikia, na wengine wanaamini hii ni injili sahihi, lakini ukiita watu kuokoka hawaji. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa hana la kumlaumu Yesu.
Kuko uwo muntu rero kubw'ibyo ntacyo afise aza kumwikamo Yesu, kuko ubutumwa yarabumvise neza,
Injili aliisikia vizuri, lakini hakufanya maamuzi.
ariko ntiyakoze ihitamwo.
Kwa hiyo kwa kawaida haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Mu bisanzwe ntibishoboka, ariko kuhoraho nta kidashoboka.
Tena huyu amekuja na mwili na roho.
Kandi uwo yaje n'umubiri ni mwemu,
Yaani ndugu yetu ni huyu na ndiye mwenyewe.
kandi mwene data n'uyu kandi ni we nyene.
Huyo ni rahisi zaidi kuliko yule ambaye alibaki kule.
Uwo biroroshe gusumba wa wundi yasigara harya.
Halo, inawezekana.
Birashoboka, birashoboka.
Inawezekana, lakini kwa neema ya Mungu.
Promover TV, a home of testimonies.